Katika maisha yetu tunahitaji rafiki. Rafiki ana sehemu yake muhimu sana katika maisha yako, na kuna mambo huwezi kuyafanya bila ya kuwa na rafiki wa karibu mliyeshibana. Hasa kabla hujamweka katika nafasi hiyo, kwa sababu ni mtu wa muhimu sana, mchunguze rafiki yako katika mambo hayo matatu. Kabla hujashikamana naye na kushibana naye na kumpa siri zako na kumwamini, mtazame katika hayo mambo matatu. Ukijiridhisha, basi kuwa rafiki naye. La taamananna li ahadin fi rifqatihi illa hatta tarahu fi thalath, usije ukamwamini mtu yoyote katika kusuhubiana naye, kuwa naye, ukaribu naye, mpaka umtazame katika hayo mambo matatu. Shiddatun tusibuk, anakuwa wapi? Shida ambayo imekukuta, tatizo ambalo limekukuta, mtazame rafiki yako yuko wapi, amekusaidia vipi mpaka hapo ulipo. Pindi ulipopata shida, msiba, mtihani, ukahitaji mtu akusaidia, ukampigia simu na kumtumia ujumbe, alikujibu nini siku ile? Alikupa mchango gani siku ile? Na uwezo anao, na ni mtu wako wa karibu. Andika hilo, usilisahau katika marafiki zako wote. Alikujibu nini? Alikuchangia nini? Alichangia kitu gani kukusaidia utoke pale? Na ukamwona ni mtu wako wa karibu, wa kwanza kumtaarifu ni huyu. Tazama kitu gani alikufanyia mwaka huo, siku hiyo, mwezi huo. Leta kumbukumbu. Sehemu ya pili, ni'matun tusibuhu, neema iliyompata baada ya kufanikiwa. Alibadilika, hakubadilika? Watu ambao sisi tunao, tuna haso pamoja, akishafanikiwa tunakusahau. Na unaweza kumpigia simu anakuambia kwanza jitambulishe we nani. Unaanza tena upya, mi fulani fulani, nitakupigia. Imetoka hiyo mpaka mwakani. Tazama neema baada ya kufanikiwa amekuwaje. Watu wanasema pata pesa tujue tabia yako. Msemo unasemwa huu, pata pesa tujue we nani. Sasa mtazame rafiki yako baada ya kupata pesa amekuwaje? Urafiki umeisha? Urafiki umedumu? Au amekuweka ni mtu wa chini, tena wewe huna maana hata kidogo? Sababu kuna watu wanafanikiwa wanasahau marafiki zao waliotoka nao mbali katika ufakiri na umaskini. Anakuwa na marafiki wenzao matajiri wenye uchumi kama yeye. Tazama ni'matun tusibu, baada ya kufanikiwa huyo rafiki yako amekuwaje? Amebadilika? Amesahau thamani yako? Sehemu nyingine ya tatu, jafwatun bainakuma, imetokea jambo fulani la mzozo au magomvi fulani, mmeshindwa kuelewana. Basi tazama yeye yuko vipi kuliondoa hilo au kusawazisha hali hiyo iwe nzuri, au yeye ndio anashika bango na kutangaza. Tazama hizo hali tatu zote. Shiddatun tusibuk, shida imekupata, yuko wapi huyo rafiki, yuko wapi? Ni'matun tusibuhu, baada ya kufanikiwa huyo rafiki yako amekuwaje? Mtazame katika hali hiyo. Wajafwatun bainakuma, na magomvi yanatokea baina yenu, vipi? Yeye amekuwa ni wa kwanza kuondoa shida hiyo na kutengeneza mahusiano mazuri, au ndo amechukua ndo sababu hiyo ya kuharibu mahusiano yenu? Shukran.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.